Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Watu wengi huwa tunahitaji tuombe maombi ya kufunga, lakini kwenye maombi yale huwa tunakosea kwenye kuomba. Tunaomba vibaya, tunashangaa hatujibiwi na baadaye tunaanza kulalamika. Ndio maana maandiko matakatifu yanaeleza wazi, ukisoma Mathayo, Yesu mwenyewe alisema kwamba mkiomba hampati, kwa sababu mkiomba mnaomba vibaya, mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Sasa watu wa Mungu, unapokuwa kwenye maombi ya mfungo, kuna vitu vya msingi lazima uvizingatie. Unapokuwa unafunga, cha kwanza kabisa lazima uombe rehema. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha kwanza, omba rehema. Tanguliza na kuomba rehema. Usikimbilie kuomba kile kitu unachohitaji Mungu akutendee. Usikimbilie kuomba Mungu akutendee jambo na haujaomba rehema, kwa sababu sisi ni wachafu, tunafanya uchafu, lakini pia sisi ni wenye dhambi masaa 24 siku 7 za wiki. Kwa hiyo Mungu anachohitaji cha kwanza ni kuomba rehema. Hem, tusome neno moja kwanza kutoka Isaya 1 mstari wa 11, kuanzia mstari wa 11. Anakuambiaje kwamba huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami siufurahii wala sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu? Mstari wa 13 anakuambiaje? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya wa Sabato, kuita makutano siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Mstari wa 14 anakuambiaje? Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamliwa, nafsi yangu yazichukia, mambo hayo yamenilemea, nimeyachoka kuyachukua. Mstari wa 15 anakuambiaje? Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Anakuambiaje? Jioshe, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Mstari wa 17 anasemaje? Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, na mteteeni mjane. Mstari wa 18 anakwambiaje? Haya, njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Alafu mstari wa 19 na mwisho anakwambiaje? Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo matokeo ya yale yote unayoyahitaji, cha kwanza lazima uombe rehema. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu kimoja kutoka Isaya 59, sura ya Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Pia utaona siri ya maombi yako ya mfungo au maombi yoyote. Ndio maana ukisoma pia Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili anakuambiaje? Tazama mkono wangu, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kukusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usionekane hata hataki kukusikia. Leo lazima ujue kwamba kwanza omba rehema. Pili, omba mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Mapenzi ya Mungu. Watu wengi tuna mapenzi mengi, tunahitaji vitu vingi hapa duniani, lakini mapenzi ya Mungu ni tofauti na ya mwanadamu. Kuna kitu unakiona kiko sawa, lakini kwa Mungu sio sawa. Kuna kitu unakiona ni faida kwako, lakini kwa Mungu ni hasara. Kuna kitu unakipigania kwenye maisha, lakini Mungu anakiona ni kitu ambacho kinaenda kuangusha. Kwa unachotakiwa kujua ni kwamba lazima uwe tayari kuomba Mungu mapenzi yake yatimie kwenye maisha yako. Unapoomba mapenzi ya Mungu kutimia kwenye maisha yako, ina maana unafungulia malango ya baraka, mafanikio, kustawi, ushindi na baraka za Mungu kuanza kuandama. Ndio maana Yesu Kristo mwenyewe akiwa anateswa, ilifikia hatua akaona kama anahitaji kifo kimwepuke, lakini akafikia pointi akaomba hadi damu kutoka, akasemaje? Mungu, naomba hichi kikombe kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimie. Kwa sisi wanadamu lazima tutangulize mapenzi ya Mungu kutimia kwenye maisha yetu.
Baada ya kuomba mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, omba cha tatu, omba imani. Mungu akuongezee imani. Ukisoma Waebrania 11:1 anakuweka wazi, anasemaje? Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiwa na imani, ina maana una uhakika wa kila kitu chochote utakachokiomba. Watu wengi hapa duniani tunaomba lakini tunakuwa na mashaka. Kwa hiyo leo ukimwomba Mungu akakupa imani, ina maana una uhakika wa kila jambo unalohitaji kwenye maisha yako. Lakini pia imani inakuja kwa nini? Kwa kusikia. Kusikia neno la nani? La Yesu Kristo. Neno la Yesu linapatikana wapi? Kwenye maandiko. Maandiko yanamesema nini juu ya maisha yako? Yamesema utakuwa juu, hutokuwa chini, utakuwa nabii wa kimataifa, utatawala na kumiliki. Kwa hiyo hayo yote ukiwa na imani yote utayapata kirahisi. Lakini kitu cha nne, lazima uombe hekima, omba maarifa, omba ufahamu. Chukulia mfano Suleiman, yeye aliomba hekima na maarifa, lakini yote kwa yote ili atimize mapenzi ya Mungu, kuwatawala watu wake Mungu. Alichopewa akazidishiwa. Kwa hiyo nataka nikupe uhakika leo, ukiomba hekima na maarifa unazidishiwa chochote kile unachokihitaji hapa duniani. Watu wengi tunahitaji pesa, tunahitaji magari, tunahitaji majumba. Hizo zote ukiwa unaomba hicho, ina maana utakosa. Lakini ukiomba baraka za Mungu, ukiomba hekima, Mungu atakupa uwezo, atakupa ushindi, atakupa kibali. Lakini pia cha tano, lazima uombe kibali na baraka. Kwa nini uombe kibali na baraka? Kwa nini? Nataka nikupe uhakika kwamba jina la Yesu Kristo ndo jina pekee limekirimiwa kupita majina yote. Unachotakiwa wewe ni kujua kwamba maandiko matakatifu ndo nuru pekee itakufanya uwe huru. Na maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Lakini pia anakuambiaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuandama. Lakini anakuambiaje? Mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Uzima ni nini? Uzima ni mafanikio. Kwa leo ukimwomba Mungu kibali na baraka, chochote kile unachokihitaji hapa duniani unapata. Watu wengi tunakimbilia kuomba magari, kuomba manyumba, kuomba nini, lakini hayo inawezekana unaomba kwa tamaa zako, lakini unapokuwa Mungu umemomba nguvu za kupata utajiri ambazo ni baraka, nakupa uhakika utafanikiwa. Maana maandiko yameweka wazi kwamba mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri, na nguvu za kupata utajiri ni baraka, ambazo baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani huzuni ndani yake. Leo ukiweza kujifunza kuomba vizuri, kuomba mambo yasiyoonekana kwa macho ili yaje kuonekana kwa macho kwenye maisha, utafanikiwa, kwa sababu Mungu ni roho. Yafaa wamwabuduo, wamwombao, wamwombe katika roho na kweli. Mungu huwezi ukamwomba nyumba, ila ukimwomba baraka za kupata utajiri, ukimwomba baraka na kibali, ukimwomba hekima, ukimwomba imani, ukimwomba mapenzi yake, ukiomba rehema, hayo yote utazidishiwa. Ndio maana Mungu ameweka wazi kwamba anakwambiaje, usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo katika kusali, kuomba na kushukuru, na haja zako zijulikane kwa Mungu. Lakini pia Mungu ameweka wazi kabisa. Kwa hiyo leo nataka nikupe uhakika, maisha haya ukiweza kuzingatia haya niliyokufundisha, utapata chochote muda wowote saa yoyote, na Mungu atatimiza mapenzi yake kwenye maisha yako, kwa sababu anajua wewe ni Mungu, ni mtu ambaye unatanguliza mapenzi ya Mungu kuliko mapenzi yako mwanadamu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.